Hello ndugu zangu wa Tanzania, leo niko hapa kuzungumzia majuto yangu. Ninajuta kumkubali sana na kukubali sanaa na ufanisi aliyokuwa akiutumia Mrisho Mpoto miaka ya zamani kwenye uimbaji wake, ambao iliteka akili zangu na masikio yangu kumsikiliza, nikiamini ni sehemu ya mafundisho makubwa kwenye taifa letu. Tulimuita mjomba japo hakuzaliwa na mama yetu. Tuliamua kumheshimu kwa sababu tuliamini kwenye kile alichokuwa kikizungumza. Majuzi wakati amefiwa na mke wake, komenti nyingi za matusi zilizotokea, mimi nilikuwa wa kwanza kujaribu kuwashepu wa Tanzania kutoendelea kufanya hivyo na kuwasisitiza viongozi wasiendelee kuwa makatili wa Tanzania wanapokufa ili yasitokee maneno mabaya inapotokea misiba. Najuta sana kusikitika wakati ule. Huyo huyo Mrisho Mpoto aliwahi kusema kitu kimoja kwamba aliwahi kusema kwamba vitu vya kitoto akivifanya mtu mzima kuna walakini, lakini vitu vya kitoto akifanya watoto tunasema watoto wanacheza. Lakini labda kwa sababu kuna msemo wa Waswahili wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Sasa sijajua kama kule kupukutika kwa nywele kwenye kichwa cha Mrisho Mpoto kumefanya kweli akili zisiwepo, na isipitishe kwamba akili ni nywele, kwa hivyo asiyekuwa na nywele anakuwa hana hizo zinazoitwa akili. Baada ya yote yale yaliyotokea na kujua kwa nini Watanzania wamedhihaki msiba wa mke wake, bado hakujirudi. Kwenye video ambayo niliongelea kuhusiana na msiba wa mke wake na kusikitika pamoja naye wakati ule, nilisema mzee, utakapomalizana na huu msiba usichukizwe na hizi message, usichukizwe na comment za Watanzania, ila angalia ni wapi ulipokosea, jaribu kusema machache kwenye maumivu ya Watanzania. Sasa nimekuja kuona interview yake, anaendelea kusema kwamba watu wanaopotea, anadhihaki watu wanaopotea, anadhihaki watu wanaotekwa, anadhihaki watu waliouawa kama akina Ali Kibao. Anadhihaki kwa namna gani? Anadhihaki kwa kusema yafuatayo kwamba unaweza ukaamua kuunda chama cha siasa alafu ukawatoa kafara baadhi ya watu ili chama chako kitiliwe huruma kwa watu. Kauli hiyo aliyoiongea ina maana kwamba wakina Soka, akina Ali Kibao, wale mashehe shehe wa Zanzibar, wale wakina Mdude na wengine wengi waliokutwa na madhira ya namna hiyo, vipigo walivyopigwa akina Roma Mkatoliki, vyote ile ilikuwa ni kafara ya chama fulani kwa ajili ya kukifanya kiwe na huruma kwa wananchi. Mzee, unazeeka vibaya. Unazeeka vibaya. Yaani nimekuona bonge ya bumunda kuliko kawaida. Najuta kwa nini nilipingana na watu waliokuwa wakitoa maneno machafu kwenye msiba wa mke wako. Najuta sana, najuta. Na niwaombe msamaha wote ambao nilikuwa ninawakosoa kwamba huyu mzee, huu ni msiba wa mke wake, mke wake hahusiki na maovu yake, msimseme hivi, Watanzania hatuishi hivyo. Nikawa nasisitiza viongozi wawe na lugha nzuri, ili vijana wa Tanzania wasiwe na mazungumzo mabaya inapotokea misiba. Ninawaomba msamaha raia wote wa Tanzania ambao nilikuwa ninawashauri msiwe na roho za kudhihaki misiba ya watu. Wanastahili kudhihakiwa kabisa kabisa kabisa. Huwezi ukadharau maumivu ya watu. Huwezi ukapuuza, ulitakiwa ujifunze. Yaani kama mtu kama Mrisho Mpoto ambao ulikuwa una uwezo wa kuzungumza na kuelimisha watu, ulitakiwa wakati huu kupitia hiki kifo cha mke wako urekebishe. Yaani tena ingewezekana ungeulizwa hata kwenye media maswali kama hayo ungekataa kujibu tu, ukamwambia acheni, ingekuwa ni hekima. Lakini umeropoka, nimekuona bonge ya bumunda, yani najuta hata kupenda nyimbo zako za zamani. Najuta hata hekima nilizokuwa nazijifunza kutokea kwenye nyimbo zako za zamani. Wewe ni bumunda. Lakini kitu kingine niseme tu kitu kimoja kwenye upande wa kesi ya Tundu Antipas Lissu. Wanavyozungumzia jamhuri, kama sikosei, wanasheria mtanikosoa kwenye comment. Kama sikosei, inavyozungumzwa jamhuri inamaanisha Watanzania wote. Inamaanisha Watanzania wote.
Sasa kama jamhuri ni sisi wote, ifike sehemu wa Tanzania wote tusimame na tuseme hii kesi hatuitambui sisi kama jamhuri. Sisi ndio tunamshtaki Lissu. Sasa tunashtakiwa na jamhuri. Sisi tuseme hatuitambui hiyo kesi sisi kama jamhuri, tumechonganishwa na Tundu Lissu, hatufahamu hii kesi. Sasa watafute namna nyingine ya kushtaki, waseme wameshtaki wao na sio jamhuri, mkatuweka na sisi humo mkatuunganisha. Nyie semeni mmemshtaki nyie, sio jamhuri. Tafuteni jina lingine la kutengeneza. Sasa ninamsikitikia sana aliyefanya ubunifu wa kesi hii ya uhaini kwa Lissu. Ulicheza draft mbaya sana. Sasa tunakoelekea, ili mtu awe haini, maana yake aidha akamtishia waziri mkuu, makamu wa rais au rais mwenyewe. Sasa ukitaka kujua kwamba kesi ulidraft vibaya, sasa hivi Lissu anawahitaji hawa ambao wanazungumzwa kwenye uhaini. Hawakuzungumzwa kwa maana ya kesi, lakini kwa jina la kesi lilivyo linamaanisha hao ndio wamekutana na mkono wa Tundu Lissu mpaka akawa haini. Sasa wanatakiwa kuja mahakamani kujibu wamewahi kupata kitisho cha aina yoyote au wamewahi kuona kiashiria chochote, aidha kupinduliwa au kuuawa, waje wajibu. Lakini sisi kama jamhuri hiyo kesi hatuijui. Nyie sasa kama CCM, sasa sijui jamhuri ni nyie peke yenu, na hii ninahisi ndio maana CCM wanajiona bora kuliko Watanzania wengine wote. Labda wao ndo ka jamhuri, lakini kama jamhuri ni hii tunaojua sisi hiyo kesi hatuitambui. Niwatakia siku njema na niwaombe mzidi kusubscribe akaunti hii ya YouTube. Muisupport, muunge mkono. Muda si mrefu tutakuwa tunafanya mahojiano mbalimbali hapa kwenye YouTube channel hii. Kwa ulivyomaliza kuangalia video hii, kuwa muungwana, gusa subscribe, gusa kakengele kale ili tuweze kwenda pamoja siku za usoni. Mungu awabariki sana Watanzania. Mungu ambariki Lissu. Naamini tutashinda kwenye hili. No reform, no election.